وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ni furaha kubwa kwetu sisi Waislamu. Muislamu alipo atakiwa afurahi. Na ni kitu gani cha kumfurahisha Muislamu? Afurahikie na kitu gani? Afurahikie ya kuwa yeye ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa katika kumi la kwanza ambalo ni la rahma, na hivi sasa yuko katika kumi la maghfira. Ndiyo tukasema ni furaha kwa Muislamu. Hapa kama tunavyofahamu, katika Ramadhani huwa kuna mpangilio wa darasa, na ni vizuri kama alivyoeleza al-akh Ustadh Omar ya kuwa darasa huwa zina utamu ikiwa itapata ama zitapata watu tofauti tofauti. Darasa huwa iko na ladha ikiwa itapata makhutabau tofauti tofauti, ikiwa watapatikana wenye kuzungumza wa kila aina. Lakini ikiwa wazungumzaji ni wale wale wanaoeleweka na kufahamika, ile darasa huwa haina ladha, kwa sababu washazoeleka, washajulikana, wamekuwa sasa ni mazoea. Lakini tukihimizana na kukumbushana katika mambo yanayofungamana na Ramadhani. Ramadhan ni class, Ramadhan ni darasa. Kila mtu atakiwa katika mwezi wa Ramadhani asome, na mwezi huu kile ambacho kwamba ni cha kusomwa, wewe watakiwa ujue utasoma nini. Huu ni mwezi kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea katika Qur'ani, akatwambia ayyaman madudat, ni masiku ya kuhisabika. Ramadhani ni masiku yenye kuhisabika. Juzi tumeangalia mwezi, leo tuko 14. Hivyo hivyo twatakiwa tufahamu ya kuwa umri wetu wakatika. Kila siku zikisonga ni umri nao wapungua. Kila siku zikisonga tunakurubia kaburi. Mumejiandaa vipi? Na kitu bora ambacho kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kama Waislamu ni kutupatia huu mwezi wa kipekee, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenyewe wakwambia mwezi huu ni golden chance. Kwa ule aliyoupata mwezi huu amepata ni fursa dhahabia, ni golden chance. Tuko katika kumi la pili. Kumi la kwanza limetuaga, na ambalo kwamba kumi hilo lilikuwa ni kumi la rahma. Kwa nini ikawa ni kumi la rahma na kumi hili la pili ni la maghfira? Kwa nini likawa ni kumi la maghfira na kumi la tatu ni la itkum minan nari, watu kuachwa huru na moto?
Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka kumi la watu kuachwa huru na moto? Ndio tukasema Ramadhani ni darasa, ni ukae faragha peke yako ukawa wewe waangalia, Mwenyezi Mungu amenipatia mimi fursa ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nimeingiliwa na kumi la rahma. Hii rahma mimi natakiwa vipi niipate rehma ya Mola? Kuna watu wameingiliwa na kumi la rahma na kumi la rahma limeisha, na hawa wako katika hasara, hawakupata rahma za Mwenyezi Mungu. Wako hatuwajui, lakini anawajua nani? Sisi twamuomba Mwenyezi Mungu atuingize na sisi katika rehma zake. Kuna watu hivi sasa tuko katika kumi la maghfira, kumi la msamaha, lakini juu ya kuwa tuko katika kumi la msamaha, kumi la kusamehewa, lakini kuna watu ndani ya kumi kama hili watakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitunyime msamaha wake. Na kumi la mwisho linalotuelekea ama tunalolielekea ni kumi la itkum minan nari, kumi la kuachwa huru na moto. Ndiyo kaambiwa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar akasikiwa aitikia amin mara tatu. Amepanda stair ya kwanza amin, amepanda ya pili amin, amepanda ya tatu amin, kwa hadithi ndefu. Alipomaliza, maswahaba walipokuwa wakiona mambo mapya wamuuliza Mtume, tumeona mapya leo, ukipanda stairs amin, ya pili amin, ya tatu amin, kuna nini? Mtume akaelezea mambo matatu. La kwanza, Jibrili alayhi salamu amenijia mimi akaniambia yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtu ambaye ataingiliwa na Ramadhani isiwe ni sababu ya kusamehewa dhambi zake. Sema amin, mimi nikasema amin. Amin ya pili, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtu ambaye atawakuta wazazi wake wawili wako hai, ikawa si sababu ya wale wazazi kumtia yeye peponi. Yaani wewe una wazazi, wazazi wale wawili, ikawa sababu wewe kuingia motoni kupitia wazazi hao, basi wewe uko katika rehma za Mwenyezi Mungu, uko mbali sana. Yaani una wazazi na isikuwe ni fursa yako ya kuingia peponi wewe. Na amini ya tatu, Jibril ameniambia mimi, mtu yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, mtu ambaye atasikia jina lako Muhammad likitajwa asikuswalie, swalieni Mtume. Kwa hivyo Ramadhani ikiwa itaingia na mimi ama wewe tuandikwe katika watu wabaya, tusisamehewe dhambi, tusipate rehema za Mwenyezi Mungu, tusiwe katika wale wenye kuachwa huru na moto, basi tujue sisi watu wabaya. Na kabla ya yote watakiwa wewe ukae ufikirie, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia fursa ya kuufunga mwezi wa Ramadhani. Mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu, babangu hakupata fursa hii, amefariki kabla ya Ramadhani. Mimi nimepata fursa na huyu mwenzangu fulani hakupata fursa, bimaana mimi ni mbora kuliko huyu. Usijitie katika kiwango hicho cha kujiona wewe ni bora umeifikia Ramadhani, bali watakiwa wewe ujidhalilishe. Kujidhalilisha kwenyewe ni useme mimi nimeipata Ramadhani, huenda nikawa mimi ni mja wa madhambi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia fursa ya kuifunga Ramadhani ndio niweze kufutiwa dhambi zangu. Na yule aliyetangulia ni kwa kuwa yeye ni mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua ili hii Ramadhani asije akafanya ya kuharibu yale mema yake. Hizi ndizo fikra ambazo kwamba wewe na mimi tutatakiwa tuzifikirie. Usifikirie kwa kuwa wewe ni mbora, yule mwingine si mbora.
Yule hakupata kufunga kwa sababu yeye ni mbaya, Mwenyezi Mungu hakutaka kumuingiza katika Ramadhani. Hata kama ni mbaya, lakini sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhannu bilmuminina khaira, waumini wadhanieni mazuri. Ukimwona muumini mahali mdhanie vizuri. Kwa hivyo kuwa na dhana mzuri kwa mwenzako na uwe na dhana ya shaka kwako. Shaka mvipi? Mimi mbele ya fulani mimi ni mja na madhambi, lakini fulani mashallah ni mcha Mungu. Basi ya Allah, nakuomba na mimi unifanye kama fulani. Lakini usijinyanyue wewe ukamdhalilisha mwingine. Kimwona mwingine sema huyu asi, lakini mimi mcha Mungu. Ukiwa na alama hizo ni mbaya, na hizo zitakupelekea kuangamia. Kwa hivyo tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ramadhani kisha kuandama, tumeuona mwezi, kesho ni Ramadhani, basi usiku huo wa kwanza Mwenyezi Mungu huacha watu alf alf huru minan nari. Mwenyezi Mungu huacha watu, katika riwaya ni 100,000, riwaya nyingine ni 1,000,000 kwa usiku wa kwanza wa Ramadhani. Piga hesabu, usiku wa kwanza Ramadhani watu watwe huru 1,000,000 tuseme. Usiku wa pili 1,000,000 ingine, usiku wa tatu 1,000,000 ingine, mpaka usiku wa mwisho milioni 30, sio kwa Ramadhani. Kisha ule usiku wa mwisho hujumlishwa sasa, wale watu wote wale watu wa huru ni ngapi? 30 yafanywa mara mbili yake, basi milioni 60 watu watahuru na moto kwa mwezi wa Ramadhani ukimalizika. Na sisi tusiwe ndani ya watu hao milioni 60, ndani yetu kusipatikane hata mtu mmoja, basi huoni kwa sisi wakorofi. Ramadhani ngapi zimetupitia? Wewe piga hesabu kuanzia uwe na akili yako, umekomaa akili, baligh akil, wewe umeipata Ramadhani miaka mingapi? Basi katika hiyo miaka ulioipata Ramadhani, hakuna hata Ramadhani moja umeingizwa katika gurupu la kuachwa huru na moto. Na ikiwa hakuna, basi wewe ni mtu mbaya. Na hatujachelewa, nafasi bado tunayo. Kama waona kuswali tarawehe ni ngumu, huiwezi, nenda kalale, swali ishai, nenda ulale. Inuka usiku, swali rakaa 8 za tahajjud, swali rakaa 3 za witri. Huwezi kuswali rakaa 8, swali rakaa 2 za tahajjud, rakaa 3 za witri. Dini yetu ni nyepesi, dini ni nyepesi, lakini sisi ndo tuifanye ikawa nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia huu mwezi, mwezi kama huu, ili sisi tuwe wasafi. Huu ni mwezi mwanadamu atakiwa aisafishe. Ni mwezi ambao kwamba wewe lau utaufunga kisawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume ashatwambia futihat abwabu sama, na riwaya nyingine futihat abwabu aljanna wa ughliqat abwabu niran. Ramadhani milango ya pepo imefunguliwa na milango ya moto imefungwa. Sasa ikiwa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia milango ya pepo iko wazi, kisha mimi ama mwingine yeyote tukose pepo, wallahi sisi ni watu waovu. Milango ya moto imefungwa, lakini sisi twang'ang'ana ndo twaitaka hiyo milango ifunguliwe. Ukiangalia Ramadhani tu, mbali ya kuingia katika hadithi, kuingia katika aya, kuingia katika maneno ya wanazuoni, wewe chukua lile neno tu Ramadhani ukaitafsiri ile Ramadhani, imetosha ya wewe kuingia katika laini. Ramadhani tumeielezea miaka mingi ya nyuma. Arrau bimaana rahma, kilima cha Ramadhani arrau bimaana arrahma, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia awaluhu rahma. Ramadhan ni rahma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangalia waja wake kwa ito la huruma, kwa jicho la huruma. Na wewe usiwe na imani ya kuwa mimi hufunga sana, mimi huswali sana, mimi hutoa sadaka sana, mimi nafanya hili na lile, hizi zitanitia peponi. Peponi watu wataingia kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Hizi zote twazifanya ili kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu atupe rehma zake. Lakini isikupitie katika akili ya kuwa wewe wafanya ibada yako, waswali, swala yako itakutia peponi, utapotea. Waswali, swala hiyo Mungu aikubali, ndio akupe rehma zake. Wafunga, funga hiyo Mungu aikubali, akupe rehma zake. Watoa sadaka, sadaka hiyo Mola aikubali, akuweke katika rehma zake. Arrau bimaana arrahma, Ramadhan rahma. Kilma cha mpili ni mimu, almim bimaana almaghfira. Ndio kaambiwa wa awsatwa almaghfira, kumi la kati na kati ni kumi la msamaha. Mlilie Mwenyezi Mungu, inuka usiku. Mmoja akwambia tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Wataka kufaulu, wataka kuokoka, hali ya kuwa wewe huangalii njia za kukufanya wewe ufaulu, hali ya kuwa wewe huangalii njia za kukufanya wewe uokoke. Inna safinata la tajri ala alyabasi, hakika boti haitembei nchi kavu. Wewe ulale tu, kisha Mungu akupe. Inuka. Bali mmoja siku hiyo aonekana amepanda kwenye nyumba ya mtu juu ya mabati. Mwenye nyumba usikia mabati yamekanyagwa huko juu. Nani huyo? Mwizi gani amepanda juu ya mabati? Kiangaliwa ni mtu uko juu ya mabati, mtu uko juu ya nyumba ya watu. Mwenyewe ambaye ufanya nini uko juu? Ambaye untafuta ngamia wangu. Untafuta ngamia, ngamia amepotea. Mwenye nyumba ambaye ngamia akipotea utafuta juu ya mabati? Ngamia mwenda lini kupanda la mabati? Akamba mambo huko kwa huku ndo mmepanda kumtafuta. Akaambia hapo si mahali pa kumtafuta ngamia, shuka ukamtafuta mahali alipopotea. Akaambia na wewe usiku umelala hungorota kwenye kitanda, kisha usema Mungu akupe rehema zake. Inuka uswali usiku, inuka uswali, inuka mlilie Mwenyezi Mungu. Al-Imam al-Busiri atuambia wastafrigh dama min ainin qad imtalat, mwaga machozi kutokamana na jicho lililojaa, minal maharimi, zile zilizoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Macho yetu yamejaa za haramu. Ukitoka hapa mpaka barabarani umeangalia zingapi za haramu? Kabla ya Ramadhani, shughuli zetu, makazi zetu, barabara zetu, njia zetu, tumeona zingapi za haramu ambazo kwamba hatufai kuziona. Basi hii Ramadhani imetuingilia, ni wakati ya kuwa wewe ni kusafisha yale uliyoyaona machafu. Basi nufanye nini? Uinuke usiku, wastafrighi dama, mwaga machozi, mina aini, kutokamana na jicho, kadimtalaat, jicho liliyojaa, minal maharimi, zilizojaa zile za haramu. Walzam himyatan nadami, kisha na ujute sana. Wai mimi nimeangalia vitu ambazo kwamba sifai kuangalia. Wai mimi nimeenda mahali ambapo kwamba mimi sikufaa kuenda. Wai mimi nimeshika kitu ambacho sikutakiwa mimi nishike. Mbona mimi nimekula kitu ambacho kwamba sikutakiwa mimi kukila. Wastafrighi dama, mwaga machozi, inuka usiku ulie, uswali, umlilie Mwenyezi Mungu. Hayo machozi ambayo yalilia yatakuja kukusaidia siku moja, siku ya Kiyama. Minal maharimi, kutokamana zile alizoziharamisha Mwenyezi Mungu. Walzam, na ujilazimishe sana, himyatan nadami, kujuta, ujute. Kwa nini? Mbona mimi nilimiiba? Mbona mimi nilimuonea fulani?
Mbona mimi niliangalia kitu fulani ambacho hakifai? Mbona mimi nilipora kitu fulani? Mbona mimi? Sasa wakati utakapofanya hayo, basi siku ya kiyama ya machozi yako atakuja kukusaidia. Bali katika hikaya tunaambiwa siku ya kiyama kutakuwa na watu wanaburutwa, wataka kutupwa katika shimo moja katika mashimo ya moto. Sasa walipokuwa wanaburutwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaona, na akiwaangalia wale watu ni wazuri, mahali wanapelekwa na siku nzuri. Mtume atajaribu kuuzima ule moto, atapewa mai ya kuuzima moto, hauzimiki. Kama mfano amemwaga petroli ndani ya moto, moto unazidi. Pale pale Jibril alayhi salam amjilie mtumi na ndoo dalu, atamjilia mtumi na ndoo, ndoo ile apewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amwage katika ile moto, moto ule uzime. Baada ya kuzima aulizwe, Mtume amuulize Jibril alayhi salam, ni maji gani haya? Haya maji ni gani ambayo kwamba yameweza kuuzima huu moto? Jibril amjibu Mtume amwambia, haya ni machozi ya umma wako. Haya ni machozi ya umma wako, niliambiwa niyakusanye, ndiyo leo yamewafaa kuuzima moto kama huu. Sasa tujiulize sisi katika siku zote mpaka leo, tarehe ya leo, ushawahi kulia kwa makosa yako? Tujiulize mpaka sasa tarehe ya leo, katika ibada zako za usiku ushawahi kuinuka ukalia mpaka akahakikisha machozi yameanguka katika ardhi? Sasa ikiwa wewe hujatoa tozi, watarajia chozi la nani likusaidie siku ya Kiyama? Ikiwa wewe hujatoa tozi, watarajia maji gani ya uzime moto wako wa siku ya Kiyama? Wastafrighi dama, mwaga matosi, mina aini, kutokana na jito kadimtalat. Mtu aseme kwa kuwa yeye haangaliza haramu, bali wengine pia wana na masimu zao, wanaona zingine ambazo hazionekani, hazifai hata kuonekana. Ulimwengu wa kileo, mtandao ulivyokuwa na matatizo. Kwa hivyo sisi kuna haja, Ramadhani umepewa, hii ni fursa dhahabia, ni golden chance. Usipoitumikia leo, kesho utajuta, utalia. Kuitumikia ni hivi sasa, uamue, upange barnamiji zako, upange mikakati yako. Mimi siku fulani na siku fulani sina ibada nyingine, ibada yangu mimi ni kuswali na kusoma Qur'ani. Mimi siku fulani na siku fulani sina ibada nyingine, ni kuswali na kukaa kando na Mwenyezi Mungu nikileta adhkari. Usiku mimi tarehe fulani na tarehe fulani usiku mimi silali, kuanzia saa 8 mpaka saa 10 mimi nitakaa kwenye musalla niwe namlilia Mola wangu. Hizi zote ni wakati wa Ramadhani, ujivunie. Kuvuna sio kuvuna zakula, kujaza katika matumbo. Chakula kikija tupiganie zakula, tupiganie mazuri ambayo yako ndani ya Ramadhani. Tupiganie yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia katika mwezi wa Ramadhani. Lakini hizi zingine zitaingia kwa sewage, khalas, hakitakusaidia wala hakitanisaidia mimi. Kikisha kuingia baada ya masaa 6, kisha deuka, utakwenda chooni utazitoa, khalas. Lakini angalia ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa na mimi, kitu gani kitakuwa na mimi maisha hivi sasa katika maisha yangu ya dunia, na baada ya kufa kitakuwa na mimi. Hizo ndizo vitu muhimu watu watakiwa waziangalie. Bali tuambiwa mtu siku ya kiyama atakuwa mali, mali, mali yangu, mali yangu. Siku ya kiyama wewe ufufuliwa, yaumul fasl akbar, siku nzito, siku ya zahma, mtu atoka kwenye kaburi ah, mali yangu, mali, piga kelele ya mali, hiyo siku ya kutaka mali. Mtume asema walaysa min malihi illa thalath. Alipokuwa duniani huyu mali yake imegawanyika mara tatu.
Mali yake ni tatu peke yake. Ma akalta fa afnaita, ni kile ulichotia tumboni ukakitoa ukamaliza. Wa ma labista fa ablaita, ni kile ulichokivaa ukakiozesha ama kikaoza. Nguo umevaa mzuri mashallah, kanzu kama shati kama suti mzuri mashallah, lakini ikifika mahali inakuwa ni dustbin, ishaoza. Lakini cha tatu, grupu ya tatu ya mali iliyobakia, wama anfaqta fa abqaita, kile ulichokitoa hiko umekibakisha. Angalia maneno ya Mtume, ulichokula kimekwisha. Kama nilivyotangulia kusema, kinaingia kwa tumbo after 6 months, 6 hours, kisha yeyuka, unaenda kutia sewage. Ya pili ni nguo, umeenda dukani umenunua nguo ghali nzuri safi, watu wakikuona yes na ng'ara. Naam, Uislamu ni kung'ara, Uislamu ni usafi, lakini ujue nguo hiyo pia na itaoza. Ikioza hiyo khalas, ilikusaidia wakati ukionekana wang'ara, mashallah, nadhifu, msafi, mzuri, lakini baadaye kisha kuoza haina thamani tena. Lakini kitu cha tatu katika mali ambayo yabakia, wewe unajinyima, unamwangalia jirani yako. Jirani yangu amefunga kuanzia asubuhi, je, anao kitu cha kufungua mwadhini? Hana. Basi mimi ninacho, shika. Ama mimi sina na yeye hana, nitafanya juhudi nimtafute nacho nipate mimi na apate jirani yangu. Lakini sivyo tunavyofanya sisi. Mimi nikipata mimi, huyu jirani yangu akikosa, potelea mbali. Huo si Uislamu. Wewe tefuta, huambiwi usitefute, tefuta ukipata, lakini kumbuka nina na jirani yangu. Kile ulichokipata gawanya na jirani yako. Ama ukiwa waweza zaidi, kile ulichokipata mpe jirani yako, kwa sababu Mtume hasemi urongo. Mtume asema ukitoa moja utapata 10, ukimpa jirani yako utapata zaidi na zaidi. Lakini leo angalia maajabu, sisi majirani hatuwajui, mayatima hatuwajui, wajane hatuwajui, wazee hatuwajui, maskini hatuwajui. Lakini letu kubwa la kuwajua wao kuwaanika ama kuwatangaza, bwana ajue nyumba fulani leo haijawashwa moto bwana. Si Uislamu. Uislamu ni dinul mahabba, kupendana. Bali kisa kimoja, katika mji wa Madina kulikuwa na bwana mmoja alikijulikana kama Zainul Abidina. Huyu bwana alikuwa ni Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtoto wa Sayyidina al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, Zainul Abidina. Huyu alikuwa akipika chakula mwenyewe, hata si mke wake, mwenyewe akipika chakula. Kisha usiku watu wamelala, akienda nyumba baada ya nyumba, akiweka kwenye mlango, nyumba baada ya nyumba za wale maskini. Wakiinuka alfajiri wa chakula tayari washaekewa, ni kula tu. Basi wao wanajitahidi utaka kujua ni nani huyo anafanya hivi, lakini wapi? Kama mwenyewe nia yake ilikuwa sijulikane, na Mwenyezi Mungu pia akamfanyia hivyo hivyo kahajulikani. Miaka kazi yake ni kuweka machakula kwa nyumba za maskini, mpaka wakati mmoja amefariki sasa Zainul Abidina. Watu wanabidia kujua nani anayefanya haya, wanajaribu kutafuta kila mbinu, wanamtegea ndo amuone, hawamuoni. Sasa wakati amekufa Zainul Abidina, chakula sasa hakuna mwenye kupeleka, yeye ndo alikuwa akipeleka. Jamaa, chakula leo hakuna. Jamaa akasema, una shaka wewe, ule alikuwa akitupatia sisi kula ni fulani. Maanake kuanzia azikwe wewe chakula kilikatika, watu ndo walijua hapo. Lakini leo mimi nataka kutoa nijulikane, tukuwe na makamera, pige picha Na kama hutaki kupigwa picha basi chakula wacha. Huyu ni Zainul Abidina. Kisha yasemekana alipokufa yule bwana, Yuwaoshwa ndo akazikwa, aonekana na alama katika mgongo wake, alama kama za kupigwa mbati, lakini si alama za mbati, ni zile mzigo alikuwa akibeba kwa mgongo wake akienda kupeleka zile za kula. Leo wewe huna cha kupeana, lakini una maarifa ya kumfanya mwenzako apate. Hata maarifa hutaki kutumia. Watu walitoa zao, wakatumia wakati wao, wakatumia afya zao kulisha watu. Wewe leo waletee waswa, upeane upeane. Kwa hivyo Ramadhani ni class, na hii Ramadhani ikiondoka ujue yaenda na message, ikiondoka ikiisha yaenda na message. Kwa kuwa niliingia nikampata mja wako fulani, muda wa siku 30 alikuwa aina fulani. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimalizia atuambia asiyamu walquranu yushafiani lilabdi yaum alqiyama, swaumu na Qur'ani zitamuombea mja siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine, hujjatun laka au alaika. Qur'ani hii, Qur'ani tunayoiona hapa ni ombezi kwako, itakutetea ama itakuangamiza. Kwa hivyo kuna haja hii somo tuishikeni vizuri, tupendaneni na tufunge inavyotakikana kufunga. Ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jito lake la huruma. Ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu ndio upate msamaha wa Mwenyezi Mungu katika kumi hili. Kesho tukiwa hai itakuwa ni 15, na Ramadhani ikisha kufika 15 ndio imeenda. Hilo tujue. Ikiwa hutapatiliza hizi siku zilobaki, utakuwa katika wale ambao Ramadhani imeenda na yeye hakufunga isipokuwa ni kujiweka na njaa na kujiweka na kiu. Kwa hivyo sisi tufanyeni juhudi katika hizi siku zilizobakia, na kama kuna watu vile vile wameteta na bado wafunga, basi saumu zao ni bure. Pataneni ndio saumu ziwe ni zenye kukubaliwa. Kwa hivyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa lihadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.